Basi sodapta, tunazidi kusonga mbele kama kawaida, kama dawa. Lakini kabla tujakwenda kukamata ile kombora safi kabisa ambayo nimeiandaa kwa ajili yako siku ya leo kama kawa kama dawa. Moja kwa moja kwanza twende tukakamata ile kitu ambayo ni picha mpya iliyochukua tuzo ya mwaka 2020 pale Ghana. Bonge kitu hii hapa, itafute madukani maana imetoka sambamba na hii kitu ambayo nakuletea. Basi unapoitizama hii, basi hii nayo iko dukani, itafute. Mtaalamu wa picha za Kinigeria kama kawaida, Tanzania One Profession DJ Chris. E bana, mimi nazidi kulisongesha. Nimekuja kuwashika kama kawaida yangu, kuwapa vitu vya maana. Hapa inakuja maisha. Huyu ametolewa hospitalini baada ya mimba kuwa imeporomoka, baada ya kuwa amebakwa sana akiwa ni mjamzito. Ni mwenzie na Samira. Sasa waliomtoa hospitalini wanafukuzwa, yani kwamba pale nyumbani ni amani tu. Wakabakia wazee wa kazi humu ndani. Hatari sana. Yaani mzee huyu na sura yake ya busara kabisa. Unaweza ukasema kwamba ni mchungaji. Lakini mchungaji maifuti, hamna kila kitu hapa.
What else?
Sasa ndugu zake na Samira walikuwa wanapata tabu sana wakimfikiria Samira. Wafanye nini kuweza kumsaidia?
Same thing he did to me.
Hatimaye sasa ni muda mwingi umepita, wote wana ujauzito mwingine tena, Samira na mwenzie. Sasa mwenzie yuko pale amekaa na tafakari, anaongea na Samira.
When I turned 16, he took me to his village and performed a rite for me.
Nilitolewa kijijini nikaambiwa nakuja kufanyiwa yaliyo mema. Haya ndio mema anayotendewa.
In order for me not to last.
Yaani kila siku mimi nakuwa nabakwa hata ambapo sijisikii nabakwa. Vumilia.
He went back to Chichi. He knew what to run to. His younger brother, Yaro.
Samira anamsikilizia tu kwa sababu Samira ni binti ambaye ameumbiwa roho ya ukimya kweli kweli. Anamsikiliza mwenzie anavyolalamika hapo. Amechoshwa.
My third pregnancy.
Sasa hivi angalia na mimba ya miezi 4.
I lost my first two babies.
Nilipoteza mimba yangu ya kwanza.
I am 4 months pregnant.
Na hii mimba pia ya miezi 4 ndio nayo sasa.
You are just 2 weeks pregnant.
Na wewe una mimba wiki 2.
You would regret it.
Nakwambia utajutia.
Where do I go to?
Sasa mimi niende wapi?
And to whom?
Na kwa nani niende? Kumbe Samira mama yake ndio alimuozesha hapa kwa kupenda pesa.
Police station.
Ambiwe nenda tu katika kituo cha polisi. Waeleze.
But I don't even know him.
Just
Mimi hata sipajui, wewe toka tu.
You don't need to experience the same thing.
Hutaki kufikiria haya ambayo mimi nimeyapitia. Sasa walikubaliana kufanya kitu kimoja. Ili kuondoka mle ndani katika geti kali, ni lazima wafanye mauaji. Yaani ni bora wawaue wale wanaowabaka siku zote ili watoke salama. Sasa Samira alichukua sumu akamtilia yule mzee ambaye anambaka kila siku pale kitandani. Sasa usiku alipoamka akaona yule mzee amgusi, maana amezoea kumbaka tu. Ikabidi amwamshe. Kumgeuza, kumbe mzee tayari ile dawa imemlegeza. Yesi akajua tayari yule mzee amekufa. Akajua ni muda mwafaka sasa wa kutoka. Lakini hawezi kutoka peke yake. Wamepanga mipango na mwenzie. Lazima ajue mwenzie amefikia wapi na wanaondoka vipi. Ikabidi atoke pale. Mwangalia mzee hawezi kunyanyuka tena, kajua tu huyu hapa, huyu kaisha dedi tu huyu. Hamna kitu kingine. Sasa ikabidi aondoke haraka haraka huyo. Akaelekea mpaka kwenye chumba cha mwenzie. We. Bibi alikuwa anasubiria kubakwa tu, maskini ya Mungu. Ndio maisha yake. Yaani yupo kitandani anamsubiria mbakaji aje ambake. Mimi nimemaliza tayari, nimeshaua.
Calm down.
Tulia sasa, nisubirie na mimi. Shh. Anakuja, anakuja. Basi inabidi Samira akae pembeni amsubiri mwenzie na yeye auwe ili watoroke kwenye ile jengo, kwa sababu hawawezi kutoroka wakati wa watu wako hai. Basi Samira rafiki yake na Samira akavunga kwamba amesinzia, mbakaji akamkuta pale alipolala.
Kama kawaida. Yaani akifika yeye kazi ni moja. Anamkumbatia namna akamchoma kwenye kifua. Sasa amekosea, maana alitakiwa alenge pale moyo ulipo. Hakumuua jamaa. Jamaa si akaona mshenzi akaanza kumramba makofi. Piga sana. Sasa Samira akawa anashuhudia kinachotendeka pale. Jamaa alimniga kweli kweli. Rafiki yake na Samira ambaye alimpa wazo la kutoroka akashindwa kujiondoa pale. Samira akaona huyu jamaa kama anamuua huyu basi atakayefuata ni mimi, maana atamkuta mwenzie amekufa. Sasa anatoka sebreni ili atoke nje. Aya! Kumbe ile mzee zile dawa zilimlewesha tu, yeye hata akufa. Akamkamata namna hiyo Samira, akamsukuma pembeni, nataka mmalize kabisa. Hey, hey. Mama yangu we. Samira alijitahidi, maskini ya Mungu. Huyu mzee alikuwa na tatizo. Utakumbuka ni mtu mzima huyu, ana matatizo ya kimwili. Samira alijitahidi kujiondoa namna hiyo. Na ukilingania kwamba mzee alikuwa tayari ameshadhurika na zile dawa. Alimfumua namna hiyo mzee, huku akipiga kelele. Mzee akadondoka chini. Samira akajivuta kuondoka. Oya mzee. Mzee mwenyewe anatoka huko chumbani anamkuta mdingi huko pale. Sasa shida ni kubwa. Endapo Samira akifika kituo cha polisi, Samira itakuwa ni baraa. Akaona wapi? Huyu lazima ni kumtaiti kabla hajafika sehemu yoyote. Akitoa yaliyoko mle, manake hawa watafungwa kifungo cha maisha. Sasa kwa bahati mbaya mzee akawa tayari amekufa. Kwa hiyo baki ni yule kijana na lazima apambanie ile swala, la sivyo ataozea jela. Maana ana kesi ya ubakaji, kumbaka mtu mmoja zaidi ya miaka. Samira alitoka nje maskini ya Mungu akiwa anachechemea, yuko hoi bin tabani. Alidondoka kwenye treni. Hii ni barabara ya treni, na treni huwa inapita pale mara kwa mara. Maskini ya Mungu Samira akajikuta anajikongoja, anapita mle mle katikati, maskini ya Mungu, bila kujua kwamba ni mbovu wa mguu. Huenda makubwa akamkuta, maana treni inakuja. I say, ni hatari. Wakati wa kidume huyu hapa anakuja akiwa anaweseka na yeye. Samira! Samira! Anataka mmalize Samira. Alifika mpaka kwenye barabara ya treni akawa anamuona kwa mbali Samira. Kuja Samira! Treni inakuja, treni mtu wangu. E bana, hatari sana. E bana, hiyo ni kitu ambayo tutakwenda kuitizama hapo utakapokuwa umeipata hii, basi itafute, inaitwa The Trip ya wanasema ni ya Kigana. Hatari sana. E bana, mimi naitwa Chris kama kawa kama Daus. Nafasi nyingine tena tunakuja katika picha maalum kwa ajili yako. Hii inaitwa Agwoma the Beautiful Snake. Unaweza ukaita King Cobra. Yani mfalme Cobra kama kawaida. E bana, wanasema katika kijiji kimoja ndani ya nchi ya Nigeria, miaka kede kede iliyopita, kijiji hiki kilikuwa kinaabudu nyoka. Ni kijiji ambacho kiliamini kwamba Mungu wa kijiji ni nyoka. Kafara, sadaka mbalimbali zilitolewa katika nyoka, na kulingana na imani yao waliokuwa nayo, basi wengi waliamini kupitia nyoka. Kuna wazazi walipata watoto kwa kupitia baraka za nyoka. Kuna wengine walikufa kwa sababu ya kuamini nyoka pia. Kuna wengine pia walitajirika kwa sababu ya nyoka. Kwa hiyo ni miaka kede kede iliyopita kule Nigeria, mambo yalikuwa hivyo katika hicho kijiji, na hii inaitwa The True Story, yani historia ya kweli. Hem, tuiangalie sasa. Naomba uniazime masikio na macho takribani masaa hayo ili tuweze kuona hii kitu, tukianzia hapa katika sehemu ya kwanza. Inaitwa Nilabam Pictures Company, ikiwa sambamba na Jim Videos Kariakoo, mtaa wa Agley. Hii hapa ni sauti ya mtaalamu. Emana, nyoka mkubwa huyu hapa anamkimbiza mtu.
Cobra huyo. Mara ghafla kabadilika kwa mtu.
Please.
Ni mwanamke.
Please.
Tafadhali. Tafadhali.
You have to die!
Unatakiwa ufe.
Made must be fulfilled.
Toka unazaliwa lazima ulipie. Yaani kifo chake ni kama kisasi.
Please.
Tafadhali.
Please.
Tafadhali.
Please.
Tafadhali.
Please.
Tafadhali. Oho. Kumbe ilikuwa ndoto.
Please.
Chimo. Mke wa mfalme. Vipi?
What happened?
Kuna nini? Mwanangu.
What about him?
Kuhusu amekuwaje kwani? Mwanangu mie.
Aguma.
Aboma.
Your Majesty, I'm confused.
Unatuchanganya.
I need to see my son.
Nahitaji. Nataka nimuone mwanangu.
I need to see Obarezim.
Nataka nimuone Abaezem.
He's going to sleep.
Amelala.
So it's forbidden in our kingdom to wake the prince whenever he's asleep.
Ni dhambi kwenda kumwamsha prince akiwa amelala.
Away.
Tokeni hapa.
I need to see my son.
Nataka nimuone mwanangu mimi.
Out!
Tokeni.
Obarezem.
Abonezem. Abonezem. Alikwenda kumwita Abonezem. Abonezem huyu hapa.
My prince.
My prince.
To go on this mission.
Unaenda katika mpango gani?
Countless times.
Kwani usiachane? Ambie muda ushapita.
I'm having a feeling something might go wrong.
Mimi nahisi kitu kibaya kinaweza katokea. Ambia sikiliza mwanangu.
Yes. Okay. My prince, I don't think I'm
Kuna marafiki zangu kule wananisubiri.
Ever.
Usijaribu kunizuia.
Think about her again.
Usijaribu tena kunizuia. Kama hutaki kwenda na mimi, baki.
Back to the palace. Must I follow you to the Ekelu forest?
Yes. Lakini hujatoa taarifa katika ikulu. Huko unakokwenda vipi? Ambie niache.
I wouldn't want my mother or anyone else to hear about this. Did you hear me?
Hataki mtu yote hata mamangu kusikia hizi habari.
Tell anybody if your absence becomes apparent at the palace.
Sasa mimi nikirudi katika ikulu akiniuliza mimi nitasemaje? Uzibe mdomo usiongee.
Listen.
Umenielewa?
Just get going.
Wewe tatu kaa kimya tu.
My friends are already waiting. Let's get going.
Marafiki zangu kule wananisubiri, ngoja niende.
My prince.
My prince. Jamaa akaona kurudi ikulu hapana. Ikabidi amfuate prince. Sasa tunarudi katika msitu huu. Hapa tunakwenda kuwapata wapendanao wawili.
Mortals whose lives you blessed.
Yaani nashukuru baraka zote nazipata maishani kwa ajili yako.
Mortals, you crossed the land to be fertile.
Kiukweli katika moyo wangu nimeweka kiti cha dhahabu ambacho umeketi wewe kama malkia wangu.
Because
Among the
Huyu ndio amebeba jina la picha, anaitwa King Cobra. Huyu mwanaume. Na huyu ni Princess Cobra. I mean
handsome like lilies.
Queen Cobra ambaye ndio ametumia jina la Agoma, the beautiful snake. Huyu mama manake ni nyoka we bibie. Hali kadhalika King Cobra na yeye pia ni nyoka.
It makes me happy the way you do.
Yaani vile unavyofanya unanifanya mimi niwe ni mtu wa furaha muda wote.
The snake god.
The snake god, Mungu wa nyoka, wewe ni bora katika maisha yangu. Wow.
Beautiful beauty.
Uzuri wako unanifanya niwe na furaha. Basi wapenda nao hawa katika msitu.
I will worship the loveliness that surrounds your existence.
Watu wanakuabudu, wanakuheshimu malkia wangu. Nami sina budi kukutunza vizuri. Malkia huyu ndiye nyoka ambaye anaabudiwa na kile kijiji. Na hii ni historia ya kweli. Unapoitizama picha hii, sio maigizo haya. Hii ni the true story ambayo imetokea miaka kede kede kule Nigeria.
Mo!
Tukirudi Ikulu, mama amekwenda mpaka katika nyumba ya Obiazeme ambaye ni mtoto wake.
He's not answering.
Mbona nijibu?
Majesty.
Mfalme Malkia
knows the law, and I don't think he would want to defile it.
Mlango umefungwa na sidhani kama ameamka.
Gently before something goes wrong.
Maana mimi nahisi kuna kitu kimetokea.
I don't need your opinion.
Hivi bado mnafikiri nitafuata mambo yenu nyie?
Your Majesty.
Basi samani.
Go back to your chambers. Why?
Emrudini katika vyumba vyenu kwa wakati mimi namwamsha. Tokeni. Ni makosa kumwamsha prince anapokuwa amelala. Mama anaamua kumwamsha kwa sababu kaota vibaya.
Zemo. Chima!
Mungu we!
Chima!
Mungu we! Ikabidi mabinti wakaja mbio mbio. Nini tena mama?
Are you okay?
Uko sasa?
Prince.
Prince.
He's not inside.
Hayumo ndani.
He's not in his chambers.
Hayumo katika chumba chake. Kwamba? Ha?
Where would he be?
Ameenda wapi?
Majesty, no.
Hatujui.
Inside 2 minutes ago.
Muda si mrefu alikuwa ndani.
Tell me, where is the prince?
Niambieni prince yuko wapi? Niambie.
Mama. Jamani wapi? Ikabidi atoke anaenda kumtafuta mwanae. Prince yuko wapi? Obiaeze. Tukitoka huko kwa Obiaeze na mama yake, basi picha turudisha kwa wale wapenda nao, King Cobra na Queen Cobra.
Of my love for you.
Agoma.
What is it?
Kuna kitu nataka nikupe. Kitu gani?
Haven't I told you that I would?
Hivi sijawahi kukwambia kwamba kuna zawadi nataka nikupatie?
That I have a gift that I would
Ah, you have.
Uliwahi.
But that was so many years ago.
Lakini ilikuwa ni miaka mingi iliyopita.
Today
Leo
is the day several centuries waited for
ndio siku ambayo katika miaka yote ya mamia ya miaka iliyopita ulikuwa tukiisubiri pamoja. Na zawadi nzuri nataka nikupatie mke wangu.
My husband.
Mme wangu.
Stay put.
Vipi kwani?
I'll be right back.
Na nisubiri hapa nakuja. Basi King Cobra akamwacha Queen Cobra ambaye ni Agoma, akaenda kumletea zawadi ambayo alikuwa ameiandaa kwa miaka mamia na mamia.
There's no need waiting for him.
Eh bana, hakuna sababu ya kumsubiria sasa.
Go on with the hunt.
Quite foolish and
Mwacheni pumbavu bana, tumeshaamua kitu kimoja, lazima tufanye kitu kimoja. Hawa ndio ambao wanamsubiria yule mtoto wa mfalme ambaye anakuja huku, kuna kazi wanaenda kuifanya.
Tired of listening to the stupid voice of your instinct.
Bana, mimi sitaki kusikia maneno yenu ya kipuuzi hapa.
Like your entire generation.
Hebu funga domo lako. Wamesubiri kwa muda mrefu, akawa wamekata tamaa, wanataka waondoke kila mmoja.
visiting.
Ni vijana ambao ni marafiki wa karibu kabisa na Prince.
Obviously, he has changed his custom.
Jamani, embadilisheni mazungumzo yenu. Mara akawa amefika mtoto wa mfalme. Sasa samahani jamani.
Prince, don't even see it. Don't.
Prince bana, sisi hatujapenda bana.
Hurry.
Samahani.
I greet you all. Who is this one?
Nakusalimia bana. Wakanyanyuka na kuendelea na safari. Ndiye alikuwa anasubiriwa. Oya, sogea kwa mbele, unamwambia nini?
Move now, can't you move?
Basi safari ikasonga mbele. Kuna kitu ambacho wanakifuatilia ambacho ni siri na Prince hajatoa taarifa mpaka Ikulu hawajui. Ni yeye na marafiki zake ndo wanajua. Na kule Ikulu anatafutwa, maana ametoweka bila kufahamika ameelekea wapi. Aya, mama amekuja mpaka kwa baba, yani kwa mfalme.
Your Majesty.
Mfalme. Mfalme.
Majesty.
Mfalme.
What troubles you, woman?
Unaona shida gani mama?
Okparaeze is missing.
Mtoto wetu amepotea.
How can?
Kivipi?
Is missing?
Amepoteaje?
Your Majesty, he is not in his chamber.
Mfalme, Hayumo chumbani mwake.
Did he tell you where he was going?
Alikwambia ameenda wapi?
I shouldn't have been worried if he had.
Sasa si ningekuwa sina wasiwasi, kwani ningekuuliza kama angeniambia?
Let's go and see him.
Tena nikamwona Ikem.
The palace too.
Yani hayupo, ikulu nzima hayupo.
Around the palace.
Yes.
Ikulu yote ambia ndio.
That is very serious.
Sasa hii serious hii.
And this has never happened before. Why?
Haijawahi kutokea hii. Kwa nini kwanza?
Wait.
Kwa nini imekuwa hivi?
Honestly, for 2.5 decades that he was born, I've never seen a thing like this.
Yaani toka nimemzaa mtoto wangu sijawahi kuona kitu cha ajabu kama hiki, kuondoka bila kuniaga.
I hear voices.
Unasikia sauti? Nasikia sauti.
I know the voice of my son.
Hiyo sauti kama ya mganga.
Your Majesty.
Mfalme.
Messenger from YK brings message for you.
Mjumbe wa mzimu ameleta ujumbe.
So many years we've not heard anything about YK.
Ana miaka mingi zaidi ya miaka 25 hajawahi kutokea hapa.
Presence.
Mbona amekuja?
No, bring her.
Haya, kamwambia aje. Mfalme akaingia katika ofisi yake ili aje aongee na yule mjumbe. Ameleta ujumbe gani pale? Na utakumbuka bado hawajajua mtoto wao yuko wapi.
Come with you.
Sasa kipindi hicho mtoto yuko huku.
Yes, I must come with him because he's my friend.
But he is not our friend. And
Bana, inabidi mumuelewe kwa sababu ni rafiki yangu. Ah, huyu sio rafiki yetu. Sasa yule alikuja na mtoto wa mfalme wakaanza kumpiga biti kwa sababu hajui dili ambalo anaenda kulifanya.
You do, you will be flocking around us like sheep. For crying out loud, this young man is a slave in our kingdom and must not be found in our midst.
I'm sorry.
Ambia huyu anaweza akaenda kutoboa siri zetu katika utawala.
Will you shut up?
Mkaeni kimya.
Just keep quiet.
Naomba mkae kimya.
Listen to me.
Nisikilizeni.
If you don't drop this issue now,
Kama mtu aache hili swala,
I'll embark on this journey alone.
nitakwenda peke yangu.
It is my fight.
Ni vita yangu.
Battle.
Ni vita yangu mimi.
So it's either you go with me or you don't go with me.
Kwa hiyo ni uchaguzi wenu kwenda na mimi ama kutokwenda na mimi. Njoo twende. Basi ikabidi aondoke na mchizi wake apamba ametoka naye Ikulu. Washikaji wakaona kwamba akiwa mbali tena mtoto wa mfalme, wataharibu urafiki, ikabidi wasonge mbele, lakini kishingo upande. Mimi na wewe hatujui ni kazi gani ambayo imewaleta huku porini kiasi kwamba mfalme hatakiwi kujua wala mke wa mfalme, hali kadhalika uongozi mzima wa utawala wao. Wakati kirudi pande wa pili, Queen Cobra akiwa hapa akatokewa na wajumbe wa mizimu wawili ambao wanaishi kule porini.
That is so beautiful. Just shining.
Yuko anasubiri zawadi ambayo anaenda kuletewa na King Cobra. Mmoja alikuwa ni mjumbe wa mzimu mweupe na mwingine mjumbe wa mzimu mweusi. Kwa imani yao ni kwamba mjumbe wa mzimu mweupe ni yule anayesimamia masuala yote ambayo ni kheri kwa mwanadamu yoyote, lakini yule mweusi anasimamia black magic, yani ule uchawi mweusi ambao ni hatari kwa maisha ya binadamu.
So, what's your husband?
Mume wako yuko wapi?
Chieke.
Echeke.
Thank God.
I was surprised when he told me he had a gift for me.
Amenishangaza, ameniambia kwamba kuna zawadi yangu ameniandalia miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo niko nasubiri hapa. Aha, wanacheka wale wajumbe wa mizimu.
So we may have to really wait behind and unravel the mystery of this your gift. What do you think?
Tunajua kabisa kwamba namna gani ambavyo umejipanga kwa ajili ya kuweza kupokea zawadi ambayo anakuletea. Ambia ndio, ni miaka mingi sasa imepita, zaidi ya miaka, yani mamia ya miaka, akidai kwamba ana zawadi ameniandalia. Leo ndo siku yangu ya zawadi.
Obviously, we should please.
Basi walichekelea sana tu wale wajumbe wa mizimu. Mmoja ni white magic, mwingine ni black magic. Wanasema wao white magic ni ile uchawi kwamba mtu kamloga mtu, afu unatumika uchawi kuondoa uchawi ambao mtu kamloga mtu. Sijui hapo nimeeleweka. Afu uchawi mweusi ni ule wa kumloga mtu sasa. Yes, maanake uchawi mweupe wa kumponya mtu na uchawi mweusi ni ule wa kumloga mtu. Nafikiri hapo nimeeleweka. Kwa hiyo wale ndio wale wajumbe wa mizimu wa aina hiyo.
People was about 25 years ago.
Umewahi kuja kwetu hapa miaka 25 iliyopita.
Expecting you.
Nini kimekuleta hapa?
So tell me, what you to the
Hebu sema. Nini kimekuleta hapa Ikulu?
Truth.
Ni mjumbe mkuu wa mzimu huyo.
Evil.
Ambia majanga.
Evil.
Majanga yanakuja.
Hands in the air. So ripe and ready to fall.
Kwa hiyo mkae tayari kupokea majanga hayo. Mama mkali huyo.
People have been a messenger of doom.
Yaani watu wamekuwa ni watu wa kuleta ujumbe unaotisha. Nimepoteza mwanangu, unaniletea ujumbe wa namna hiyo, unamaanisha nini?
Made before the prince was born. It's close to fulfillment.
Anaambia labda ufuate taratibu ambazo unatakiwa kuzifanya ili kumwokoa princess.
Going to
Lakini la sivyo prince atakuangamia.
Can never repeat again.
Haiwezi.
Will never be used for sacrifice.
Nasema hivi, hawezi kutumika kama sacrifice, yani kama kafara.
Igwe, warn your wife to stand on the way of Agwama.
Igwe mfalme, muonye mkeo asiwe anapinga kauli ya mzimu wa kijiji.
This Agwama has suddenly turned evil.
Huyu Agwama amekuwa akiongea ushenzi na mambo ya ajabu.
Fight.
Prepare then the looming disaster that runs in the air.
Basi jiandae kwa ajili ya kupambana na majanga, maovu makubwa yatakayotokea katika nchi hii, kwa sababu umekuwa ni mbishi.
Absolutely rubbish.
Upumbavu.
I'm concerned about is the whereabouts of my missing son, not this rubbish you are.
Mimi sasa hivi ninawaza juu ya kumpoteza mtoto wangu, lakini sio pumbavu ambao umeuleta hapa Ikulu.
Born?
Ambia sawa. Umesahau wakati anazaliwa mtoto wako eh?
Prepare then.
Basi jiandae. Jiandae katika majanga na matatizo yanayokwenda kutokea katika ikulu hii.
And now,
No, Never!
Mimi naondoka.
I don't even come here again.
Tena usirudi tena hapa.
Yes.
Ara.
Don't say anything.
Akamfuata mfalme. Mbona uongee chochote mfalme?
What else did you want me to say?
Unataka niongee nini? Wewe umekuwa unaongea peke yako tu. Mimi nitaongea nini?
Ah!
Ah!
Never!
Haiwezekani.
While I'm alive. Mama.
Haiwezekani mtoto wangu atumike maisha yake kama kafara ya kijiji.
Obieze!
Obieze akatoka anaenda kumtafuta Obieze mtoto wake. Aya, sasa picha inatuonesha kule porini Obieze akiwa na marafiki zake wamefika katika ile eneo. Hii ni sehemu maalumu ambapo muungu wa kijiji unaoabudiwa ule nyoka ambaye ni Agwama. Kama nilivyokuambia, Agwama ni yule nyoka wa kike, Queen Cobra, na ndio kijiji kilikuwa kinamuomba yeye, anawapa mahitaji yao. Sasa kuna kitu amekuja kukichukua hapa, kila mmoja anaogopa kwenda kubeba.
Stop it.
Kumbe Alikuwa na kazi maalumu ambayo Obieze alitakiwa kuifanya. Anatakiwa apate yai la Agoma ili kufanikiwa mipango yake. Sasa wenzie wanaogopa kwenda kuchukua. Abe jamani, tulieni kabisa, sitaki kelele.
Shut up!
Kimya.
Hey.
Wanasogea katika himaya ya Agoma. Na Agoma lile yai lake ndio yai ambalo lina nguvu zote za kuweza kuwasaidia wananchi. Baraka zote kutoka na lile yai. Sasa upande wa pili
Something is wrong.
Agoma akahisi kitu.
So I feel too.
Vipi kwani?
So I feel too.
Hata mimi nahisi kitu kibaya.
What could that be?
My ancient heart.
Itakuwa nini? Ambie
My heart has been invaded.
Abomination.
majanga haya. Nimevamiwa katika sehemu yangu ya ibada.
In your temple, for crying out loud.
Nani amekuja katika sehemu yako ya ibada?
It's so strong. I can feel it deep inside.
Nahisi kabisa kuna majanga makubwa yanatokea hapa.
Strong.
I feel it now.
Hata mimi nahisi hivyo.
Why don't you call on Cheke?
Kwani usimwite Ncheke?
Be very fast.
Yaani King Cobra. Afanye haraka kuja ili mwende mkatatue tatizo kabla lijawa kubwa.
You have a point there.
Aisee, muongea point.
You're right.
Ai sawa, ngoja nimuite.
That the better.
Muite itakuwa jambo jema.
The better.
Anamuita Okweche ambaye ni King Cobra. Alifumba macho tu kwa taarifa zinafika kwa King Cobra kule aliko, ambako ameenda kumletea zawadi mpenzi wake.
This must be the voice of my maiden. Obama.
Agoma amesikia Agoma anamuita, ikabidi abadilike awe nyoka. Pap! Alafu anakwenda kwa Agoma. Sasa hao wako pale sehemu ya kuabudia, wanataka ili yai, yai la Agoma.
Before you all left for abroad.
Abe sasa nani anachukua? Unajua ni majanga namna kulichukua hilo yai.
Most
Ni kweli tunalihitaji, nani abebe hilo yai?
grateful. Listen, it means Oma will be mine forever.
Sikilizeni jamani, nikilichukua hili Oma atakuwa wa kwangu wa milele. Kumbe issue ni kwa sababu ya mapenzi. Mpenzi wake anataka hili yai.
Scared of the gods.
We uogope miungu? Jamani, jamani, jamani. Kila mmoja anaogopa hapa.
Please, I beg you. Even though we've come this far, let us return to our homes. Please.
Jamani, mi naogopa, tusichukue.
So beautiful.
Jamani ni zuri. Acha nilichukue. Ndio maana Oma alikuwa analitaka hili.
An egg. Never to be broken.
My prince. My prince. Why did Oma ask you to get her the unbreakable egg?
Lakini kwa nini Prince Oma alikuagiza hiki kitu cha hatari sana? Ni yule kijana ambaye alikuja naye.
There,
Hii ni hatari bana, usichukue.
maiden can ask for other treasures that a maiden can ask
Huyu ni binti wa kawaida tu pale Ikulu.
for.
Anawezaje kukuomba kitu kama hiki? Anamaanisha nini?
Unbreakable egg of the goddess of beauty. Listen.
Jamani, hili ni yai la Mungu. Ugoma, the beautiful snake.
His words have much to ponder about.
You should have thought about that before coming here.
Eh bana, tuahirishe tukapata majanga. Ambie kilichotuleta hapa ni nini sasa?
You Prince of Ozaki.
Tutakuwa tumefeli. Jamani Prince, naomba usifanye hivyo.
You were supposed to cherish.
Unatakiwa uahirishe hili swala tafadhali. Yule kijana kutoka Ikulu anamzuia. Sasa akakumbuka.
Where?
Ambia chochote.
I swear by my honor,
Na hapa katika heshima yangu,
him, by the throne of my fathers, I will provide anything for you.
katika utawala wa babangu, nitakupatia chochote unachotaka.
Can I have it in 7 market days?
Nikuombe kitu ambacho utanipa ndani ya siku 7.
My dear, why don't you just mention it first?
Kwani usikiseme hicho kitu mimi nikakutafutia?
Do you do not?
Anakumbuka Prince.
It all depends on what you are asking for.
Wewe mwambie Prince unachotaka ni nini?
I want the unbreakable egg from Agoma's ancient hut.
Nataka lile yai kubwa ambalo linatoka katika sehemu ya ibada ya Agoma. Akakumbuka Prince.
My prince.
Na ameshafika. Huyu jamaa naye akamwambia Prince, usifanye hivyo tafadhali.
Enough.
Enough. Imetosha.
I swore with my life
Niliapa katika maisha yangu kwa Oma,
I'll give her whatever she demands.
nitampa chochote atakachokiomba.
Make me win her heart.
Hebu niache nishinde moyo wake.
Come this far.
Ndio maana nimefika hapa.
Back is
Nampenda, nataka tukirudi nyumbani nifanikiwe kile ambacho nimekiplani.
It's impossible.
Sawa? Itakuwa ni ngumu kufika hapa na nikashindwa kutekeleza.
Okay. I will.
Haya.
Remember,
Jamaa akaonekana kama vile anamzuia sana Prince. Prince akachukua lile yai. Kulitoa tu namna hiyo. Hey, hey. Wakabeba ile yai. Sasa utakumbuka King Cobra alikuwa tayari kashapata taarifa baada ya kuambiwa na Agoma, na akajua kabisa kwamba Agoma atakuwa huku Ikulu amekimbilia huko, maana kuna tatizo. Kumbe Agoma alikuwa bado hajakimbilia huko. Ghafla ilikuwa ni mchana, pigwa radi kuna dadeki na giza likaingia ghafla. Yai chini, Afrika zungukwa na King Cobra, yule joka kubwa. Hey. Sikabidi anze kumshambulia.
What?
Nini tena? Eh?
My husband.
Mme wangu. Mme wangu.
My husband.
What's wrong?
Mme wangu. Nini kwani?
What's wrong?
Tatizo nini? Mme wangu. Mme wangu.
Where?
Akatoka spidi anawahi kule katika sehemu ya ibada.
I can't get make anything.
Hawa wakabaki wanashangaa. Unajua sijaelewa kuna nini hapa ambacho kimetokea.
Let's go and find out.
Twende tukaangalie ni nini. Wakati huku yule nyoka amezunguka lile yai. Hawezi kulichukua. Ili alichukue manake anatakiwa afe yule nyoka. Sasa baraa hili hapa mzee. Bana tukutane katika sehemu ya pili tuone itakuwaje hapa, namna atakavyoweza kulichukua lile yai na nini kitatokea. Bana Chris ndio mimi kama kawa kama Daus yule mtaalamu wa picha za Kinigeria, nimekuja tena kuwashika kuwanasa.
Onye bụ n'obi obi eze m, obi eze nwoke